Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu katika channel yetu hii ya Bin Laden TV. Leo nimekuja na somo zuri ambalo watu wengi wanatamani sana kujua namna ya kujitibia matatizo yao ya kichawi, matatizo yote ambayo yanawaandama katika huu ulimwengu. Lakini kabla sijaingia katika somo letu la leo, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia afya na kutujalia kheri na amani tele katika maisha yetu. Lakini pia chingine mimi na kushukuruni nyie pia, kwa sababu mtu ambaye hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi mtu ambaye hawezi kumshukuru binadamu, basi hawezi hata kumshukuru Mungu. Na kushukuruni pia kwa kuongezeka katika kusubscribe. Lakini furaha yangu au ombi langu kwenu, tukifika watu 10,000 subscriber, nitafundisha vitu vigumu ambao wengi hawavijui na vitu ambavyo nimefanya navyo tiba mara nyingi na vimetoa majibu chanya katika haya maisha yetu tunayoishi, maisha ya watu ambao wengine wanaona maendeleo ya watu, wanaona kama ni kitu cha yani cha wivu. Sasa kwanza kabisa, tarasimu la leo ni tarasimu la kutibia maradhi yoyote yale ya kichawi. Maradhi gani ni maradhi ya kichawi na maradhi gani ambayo sio ya kichawi? Kuna baadhi ya watu wanakwambia mimi maisha yangu yalikuwa ni mtu fulani hivi ambaye kila ninalolifanya linakuwa vizuri, lakini leo hii kila ninachokifanya kizai matunda. Basi ukiwa na sampuli hiyo, ina maana tayari watu washakuonea wewe hasadi na washafanya vya kufanya. Lakini mwingine anakwambia mimi nilikuwa na kazi nzuri, lakini ile kazi nikafukuzwa na sina lolote tena la kufanya. Lakini mwingine anakuambia mimi nina hofu kali, kila ninalolifanya katika maisha yangu nakuwa na hofu. Mwingine anakuambia nikikaribia kuitwa labda kikao na mtu yeyote nakuwa na hofu, nakuwa na wasiwasi mkali mpaka siwezi tena kupresent kile ambacho nataka nizungumze. Hizi ni dalili za kichawi. Lakini pia mwingine anakuambia mimi nina hofu, yaani mimi mwenyewe tu nilikuwa na hofu, hata nikitaka kumtongoza mwanamke au mwanaume nimempenda, nataka ni hivi na hivi, nashindwa hata kumwambia nakupenda, ni hofu kali. Unaweza kumuona huyu mtu yeye ni mtu ambaye anaona aibu kutongoza, lakini anakuwa na hofu. Na wengine wanakuwa na msongo wa mawazo mpaka inakuja kuwapelekea wanakuwa addicted na punyeto. Kwa hiyo hii tarasimu la leo litamfanya mtu yeyote yule mwenye jini lolote lile la kichawi atasaidika na atapona biidhnillah. Ingawaje kuna njia nyingi sana za kumfanya mtu apone, kwa sababu kuna mwingine ikitokea labda kila unalifanya wewe aliendi. Kuna njia moja hivi, kabla sijaelekeza hili somo nitakuja kukuelekezeni. Kuna baadhi ya watu si wanaroga watu, baada ya kuroga watu wanasema nenda popote mimi uniwezi. Ipo njia kwa kutumia yai la kuku ambao ni visa, kisha unaandika majina yake yule mtu. Kuna njia unaiandika, kisha ndio kuipasua katika lalo la zamani lile yai, hata kama na kinga ambayo amekingwa na nani, itatoka. Tutapofikisha subscriber 10,000 nitaanza kutoa masomo ambayo yamefichwa katika ulimwengu. Hawa tukiingia katika somo, tarasimu ambayo mmeliona katika hii cover, hilo tarasimu la duala, hilo tarasimu la kutibia maradhi yote ya kichawi. Tunafanyaje ili tutibie? Tunachukua sufuria safi. Baada ya kuchukua sufuria safi ile, tunachora tarasimu letu vizuri, tunaandika vizuri tarasimu letu, kisha tunalizungumzia alam nashrah laka sadrak. Katika sehemu inasema fa inna ma'al usri yusra, unaandika jina la mtu, mfano labda Halima ibn binti Mwajuma. Inna ma'al usri yusra, unarudia tena ile tarasimu utaleka katika maji ya bahari au utaleka katika maji ya Zamzam. Baada hapo utasomea tena yale maji yako na tarasimu yako ambayo ipo katika sufuria, alam nashrah laka sadrak, utaisoma ila akhir aya, mpaka mwisho wa hiyo aya. Ila katika unakwamia katika sehemu inasema inna ma'al usri yusra, unaandika jina la mtu na la mamake. Fa inna ma'al usri yusra, la mtu na la mamake, unaishi hapo. Kisha utaweka na alititi. Alititi ni unga fulani wa njano, asije akakudanganya mtu akakuletea unga wa sembe akakwambia ndo alititi. Alititi ni dawa ambayo ukiishika ukainusa inanuka sana. Tarasimu hili utalitumia wewe kukoga na kukunywa pamoja na kujifutia kwa kujipaka. Unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, kwa siri ya aya hii naomba unifungulie majambo yangu, nifungulie vitu vyote ambavyo nimefungwa katika maisha yangu. Hii ni miongoni mwa njia kubwa ambayo inatoa hofu, inatoa kila uchawi. Lakini njia ya pili, kwa wale ambao wameumwa muda mrefu maradhi ya kichawi, wanachukua Ayatul Kursi wanaiandika vizuri. Baada ya kuandika, wanachukua sufuria wanaweka Ayatul Kursi katika maji na alititi pamoja na chumvi ya mawe. Baada ya hapo wanatumia kuisomea Ayatul Kursi 313. Tutumia kunywa pamoja na kuoga.
Hii pia ni njia mujarabu sana ya kuondoa maradhi yote ya kichawi. Baada ya kusema haya ambayo nimesema na kuelekeza hivi ambavyo nimeelekeza, mimi nakuombeni msisahau kusubscribe, na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine. Na kupendeni na Ramadhani karibu, na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.